Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni Ungindoni, mita 400 au 500 kutoka barabara ya lami. Nina nyumba hapa, nyumba nzuri kabisa, nyumba ya kisasa iliyojengwa kwenye kiwanja cha kubwa square mita 700, na hii nyumba ina hati kamili ya wizara. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, vyumba viwili ni master, sebule, jiko pamoja na public toilet, na vile vile huku nje mazingira yake ni mazuri kama unavyoona. Nyumba imekamilika, imebakiza vitu vichache kama vile paving, na ni swala la muda tu. Nyumba ina mpaka CCTV camera, na mazingira ya ndani ndio haya ninayokwenda kukuonesha. Ukiingia hapa mlangoni, mlango mkubwa kabisa, hata kama ni mnene unatosha kuingia hapa. Hapa kuna sitting nzuri kabisa, sitting ya kibabe, sitting ambayo imenyooka na ni ya wastani tu. Alafu ukiingia hapa utakutana hapa na dining yako nzuri ambayo ina mlango wa kutoka nje, lakini vile vile hapa kuna jiko ambalo ndio linamalizikia, watafunga ile mabo ya mabomba hapo. Lakini ukiingia hapa sasa, ambayo corridor ndio hii hapa, kuna chumba kimoja cha kulala chenye choo ndani. Lakini ukiendelea kuingia hapa kuna chumba cha pili ambacho ni single, lakini hapa kuna hiki ni choo cha public, lakini hapa sasa ndio master kuu. Hii ndio master kuu, umeona eh? Master kuu ni kubwa kabisa, unavyoona. Hii ndio washroom yenyewe, washroom ya kibabe nzuri, imenakshiwa kwa vyombo vizuri. Lakini master bedroom ambayo ndio ya mzee ina exit nyingine ambayo unaweza ukatokea hapa, ukitoka hapa unatokea nje barazani huko. Nyumba bwana ndio hii. Nyumba imejengwa vizuri, imejengwa kwa ubora. Hata ukiangalia taa zake ndio hizo, taa nzuri kabisa, na hizi taa zimefungwa kote kote, zimefungwa za aina hiyo, hata huko zimefungwa za aina hiyo. Nyumba ni nzuri sana, nyumba ni ya kisasa, na hii nyumba inauzwa kwa bei ya shilingi milioni 160 tu. Milioni 160, kiwanja ni square mita 700, na document sasa ni hati kamili ya wizara. Twende nikuoneshe mazingira ya nyuma, alafu then nitakupeleka nikakuoneshe mazingira ya nje. Uone washua wenzako walivyojenga. Umeona? Mazingira ya nje ndio haya. Nyumba ina kisima cha maji tayari, kwa hiyo huhitaji maji ya Dawasco, hata kama utaeka ni wewe tu, lakini maji ya kisima ni haya hapa, unahitaji tu umeme wako. As long as you have an electricity, there is no need to worry about the water. Water is freely available 24 hours if you have electricity. Umenielewa eh? Kwa hiyo sasa bwana, tenki la maji ndio hili hapa, na hapa nje kuna kasto, na naona kuna nafasi tu huko nyuma unaweza ukaweka hata ukisema uweke hapa servant quarter, inakaa chumba kimoja choo na chumba sebule choo na jiko hapa, inakaa servant quarter ya wageni wanaokuja. Wewe unakaa kwenye nyumba na familia yako bila kuogopa. Kuna wasiwasi kabisa. Nyumba imenyoka sana kama vile unavyoona, umeme upo, maji yapo. Nimesema kutoka barabara ya lami mpaka kufika kwenye hii nyumba kuna umbali wa mita chache sana. Kuna umbali kama wa mita 400 au 500, haifiki kilomita 1, ni nusu ya kilomita 1. Sasa twende nje ili niweze kukuonesha majirani wanaoizunguka hii nyumba. Majirani wanaoizunguka hii nyumba sio mchezo, ni watu ambao wanajitambua, wamejenga na wanaendelea kujenga. Umeona mtaani wakishua sana. Majirani ndo hawa, wanamalizia nyumba yake fulani hivi kali. Kuna mwingine ana nyumba yake nzuri hapo. Huu ni mtaa mzuri sana. Kutoka hapa hadi hapo lami sio mbali. Ukituliza masikio vizuri unasikia kelele za magari. Majirani wengine ndo hawa wameshusha vitu vyao vya kibabe sana. Mtaa ni mzuri mno mno mno. Karibu sana ujipatie hii nyumba ambayo inauzwa kwa bei nzuri. Milioni 160 ni bei nzuri sana. Ulipo nipo mteja wangu, unapotaka na mimi nafika kuendelea kukuletea mambo mazuri. Huyu ni dalali wako, dalali wa taifa.
Endelea kukuletea mambo mazuri. Kama unauza nyumba yako, unauza shamba, unauza kiwanja, basi usisite kunipigia simu kwa 0762505211. Lakini vile vile andaa document kabisa ili tujidhihirishe, tuone kwamba ni unamiliki kihalali, kuepuka migogoro isiyokuwa na sababu. Njoo omba hati, kafanye search, uje tufanye biashara ya hii nyumba. Karibuni sana.